Jambo na karibu mpendwa mtazamaji, msikilizaji wa Didas TV, na kukaribisha tena kujiunga na chaneli yako kufuata taarifa habari katika lugha ya Kiswahili. Mimi ni Bishu na kukaribisha tena mpendwa mtazamaji, msikilizaji. Tuangazie uso tarafani Walikale ni mkoa wa Kivu Kaskazini, ambako waasi wa M23 AFC wanazidi kuimarisha ngome zao katika eneo la Kateku. Uwepo wa waasi wa M23 AFC umeongezeka kwa kasi katika eneo la Kateku lililoko kwenye kitongoji cha Ikobo ndani ya tarafa la Walikale jimboni Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vilivyotolewa na vyombo vya habari tangu Jumanne 29 Julai, vikosi vya waasi vimepokea msaidizi wa wanamgambo na silaha kutoka eneo la Bulehusa na kuingia kwa uwingi katika Kateku. Waasi hao wanaelezwa kuchukua nafasi katikati maeneo yenye umuhimu ya kimkakati, ingawa nia yao halisi bado haijajulikana wazi. Wachambuzi wa usalama wameeleza wasiwasi mkubwa, wanahofia uwezekano wa mashambulizi kuelekea mji wa Pinga. Wakati huo, taarifa zinaeleza kuwa vikosi vingine vya waasi pia vilionekana kuelekea vijiji vya Rusambambu na Bukumbirwa, hali inayoashiria uwepo wa mpango wa kijeshi wa pamoja, ingawa bado haujathibitishwa rasmi. Kutokana na tishio hili linalozidi kuongezeka, viongozi wa eneo hilo wametaka serikali na vyombo vya usalama kuongeza nguvu zaidi za ulinzi kwenye eneo la Pinga ili kuzuia uingiliaji zaidi wa waasi hao wa M23 ambao wanahitaji kudhibiti maeneo ya kimkakati ya tarafa la Walikale katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Tumalizie na taarifa kutoka mji mkuu wa Kongo DRC ambako kwa mujibu wa waraka wa ndani wa kijeshi uliotumwa kwa njia ya Telegram na kuthibitishwa na vyombo huru vya habari, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limepokea amri rasmi ya kutokushambulia vikundi vyenye silaha vya waasi wa M23 AFC, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuendeleza mchakato wa amani mashariki mwa nchi. Lakini tahadhari imewekwa bayana, ikiwa waasi wataanza mashambulizi, FARDC italipiza kisasi kwa nguvu zote. Hali hiyo imeleta mgawanyiko na wasiwasi kwa sasa. Pande zote zinaendelea kuangalia kila hatua ya mwingine, huko vikosi vyao vikiongezeka na vikiongeza silaha na wanajeshi pamoja na magari ya kivita katika maeneo ya mapigano. Wachambuzi wa usalama wamegawanyika. Wengine wanasema msimamo huo wa FARDC unaonyesha udhaifu na unaweza kuwapa waasi nafasi ya kujipanga zaidi, huko wengine wakiamini ni mkakati wa kujilinda, huko wakijiandaa kwa kushambulia ghafla kwa kujibu. Kwa sasa mazungumzo ya amani yamekwenda na hali ya mashariki mwa Kongo ni kama bomu la saa. Utulivu wa muda wowote unaweza kubadilika kuwa mlipuko wa vita.